Karibu, tumerejea Hoja Mezani sasa na tunazungumza hapa kuhusiana na mkutano mkuu wa CCM kuelekea mkutano huu kule Dodoma. Mengi yanajiri na kivumbi kikiwa kinatarajiwa kutimka ndani ya chama hicho kutokana na mchuano mkali ambao tumeuona, nafasi 374 kwa orodha ya majina ambayo imetolewa, lakini nafasi 30 pekee ndio ambazo zinagombaniwa za kapu za ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC. Lakini yapo mengi pia ikiwemo nafasi ya wenyekiti wa chama hicho. Kwa mujibu wa katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka alieleza, lakini baadaye pia kutakuwa na chaguzi mbalimbali mbali. Na mkutano huo utafanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Dodoma, na ukiwa unatanguliwa na vikao vya kamati kuu tayari, lakini NEC leo vyote vikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa undani zaidi kuhusiana na uchambuzi huu, sababu tumeona pia idadi kubwa ya rika la vijana na wengine wakiwa ni viongozi wakijitokeza kugombea katika nafasi tofauti, tutafahamu hapa. Tuko hapa na Kaiza Bubelwa ama Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Bubelwa.
Asante sana Elida.
Bado uchaguzi unaendelea hasa wa ndani kupitia Chama cha Mapinduzi, na kwa mwaka huu unaweza ukasema ndio hilo ambalo limekuwa likifanyika. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu tunaona idadi kubwa ya watu pia wakijitokeza kulinganisha na nafasi ambazo zipo. Kwanza tufahamu mpaka sasa kwa namna ambavyo mwenendo wa uchaguzi unaendelea, nini tathmini yako?
Asante sana. Ukiangalia kitaalamu pengine uchaguzi wa mwaka huu au tofautiani na chaguzi zingine ambazo zimekuwa zikifanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi kila baada ya miaka 5, kwa sababu mara zote imekuwa ni rais aliye madarakani au ambaye ameingia madarakani ndiyo anatarajiwa kuwa mwenyekiti na hana mshindani yoyote. Na vile vile ngazi ya taifa, ngazi ya juu kabisa ya uongozi, katibu mkuu anakuja kuchaguliwa, kuteuliwa baada ya uchaguzi kufanyika. Lakini vile vile ukiangalia unakuta kwamba makamu mwenyekiti toka Zanzibar, makamu mwenyekiti kutoka Tanzania bara, mara zote wamekuwa ni watu ambao hawashindanishwi, ni majina yanapitishwa na vikao vya chama. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kabisa kwamba hivi ndivyo imekuwa ikifanyika tangu enzi za Mwalimu Nyerere na hata baada ya vyama vingi kuja mwaka 92 mpaka leo. Kwa hiyo unaweza tukasema kwamba hatutarajii ushindani mkubwa kutoka nje ya mazoea tuliyozoea, ila tuna pengine tutapata sura mpya ambayo tayari zimeshakuwa ndani ya chama kama rais ambayo sasa hivi ni mwenyekiti tayari, lakini vile vile kama makamu mwenyekiti wa bara ambaye tayari makamu mwenyekiti na anagombea tena, jina lake limepitishwa, Bwana Abdulrahman Kinana.
Makamu mwenyekiti bara na Zanzibar.
Lakini vile vile labda jambo jipya ni upande wa Zanzibar ambapo rais wa Zanzibar
Anatoka Shein anakuja
Dr. Mwinyi anachukua nafasi iliyokuwa inakaliwa na Dr. Shein na unaona kabisa kwamba Dr. Shein anamwachia kwa sababu ndio utamaduni wao na ndio katiba yao, anamwachia rais aliye madarakani Zanzibar sasa hivi aweze kuchukua nafasi. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla katika nafasi ya juu kabisa hakuna ushindani, ila kuna urasimi wa namna ambavyo viongozi kupata uhalali wa kisheria na kisiasa kwamba wamechaguliwa kupitia vikao rasmi vya chama. Lakini ukija kwenye nafasi za wajumbe wale 30, 15 toka Zanzibar na 15 toka Tanzania bara, pengine hapo kutakuwa na ushindani, lakini na ushindani wenyewe vile vile tutakumbuka kwamba mwaka 2017 walifanya mabadiliko ya ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba yao kwamba mtu akiwa na nafasi moja ndani ya serikali hapaswi kuwa na nafasi nyingine ndani ya chama.
zingine wajumbe wale 30 15 kutoka bara.
Juzi juzi hapa nadhani kwa mwezi wa 4 kama sikosei, wamefanya tena mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba sasa wamerudisha ile hali ya zamani ya mwaka kabla ya 2017 kwamba mtu anaweza kawa waziri akawa mjumbe wa akawa kiongozi wa chama kwa nafasi yoyote ambayo atakuwa amechaguliwa.
Na bado akawa mjumbe pia.
Na ukiangalia wanaogombea sehemu kubwa ni mawaziri Ambao tayari ni viongozi wako serikali akiwa ni mawaziri. Ndio ukiangalia wanaochuana kwa kawaida ni mara chache sana mawaziri hawa wakichuana. Kimsingi ni wako forum, nimeona majina 20, nadhani wako majina 20 kama sikosei, 20 22, lakini atakuwa majina 15 kwa bara.
Yeah.
Kwa hiyo wapo naona viongozi ambao tayari mawaziri wanashindana. Kwa hiyo sioni kama nafasi ya watu watano naona upungua pale. Na wengine sio mawaziri, ni watu maarufu tu ndani ya chama. Lakini sitarajii mawaziri kwa uzoefu kutoka huko nyuma, sitarajii mawaziri wale ambao wamegombea kushindwa kupitishwa, kwa sababu tayari wana nafasi ndani ya serikali, wana umaarufu ndani ya serikali na vile wana umaarufu ndani ya chama.
Na kwa
Kwa hiyo kimsingi tunatarajia pengine tuone namna ambavyo hawa mawaziri watachuana na wenzao, na pengine kwa namna ambavyo sasa watarejea katika hali ambapo watakuwa ni viongozi ndani ya serikali, lakini vile vile inakuwa ni viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na swala hili kimsingi lina faida moja kwa upande mmoja kwamba linapunguza ushindani ndani ya chama.
Kwa maana gani?
Kwa hiyo mambo yanakwenda kwa kukubaliana, kwa mwafaka, kwa sababu viongozi wanakuwa ni wale wale wako kila sehemu. Lakini kwa upande wa ushindani, kwa sababu dunia ni ushindani, inakuwa ni si jambo jema, kwa sababu unakuwa una utaratibu ambao ndani ya chama hamshindani kupata watu walio bora zaidi. Mnakuwa mnapanga mambo yaende kwa namna ambavyo yanafaa, lakini mkitoka nje ya chama mnajikuta kabisa kwamba pengine katika kiwango cha ushindani kinakuwa ni kidogo, na kiumahiri umahiri unakuwa ni mdogo, na hasa inapokuwa kwa mfano ukichukua mwanasiasa kutoka Kenya ambaye wanashindana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukaleta na mwanasiasa kutoka Tanzania ambao wanasita kushindana, wanapenda kukubaliana. Unapokuwa kwenye masuala ya kimataifa, ya kisera, ya kikanda, pengine unakuwa unaona kwamba sisi uzoefu wetu unakuwa ni kidogo, kwa sababu tunakuwa na watu ambao hawana uzoefu wa ushindani, isipokuwa na uzoefu wa mipango ya kupata mwafaka kabla ya kuingia kwenye ushindani.
Mwafaka kabla ya kuingia kwenye ushindani.
Kwa hiyo hiyo ndio hasara kwa upande, lakini kwa faida ni kwamba chama kinakuwa imilivu, kwa sababu kuna ushindani usio kwa lazima. Uimilivu unasaidia chama kuwa pamoja, na hata pale mambo yanapojitokeza ya kutoelewana yanadhibitiwa mapema, kwa sababu watu wenyewe wanajua kwamba njia nzuri ya kutatua tatizo yao ni kukubaliana na kubeba mzigo.
Ni wale wale.
Lakini vile vile pengine
Kwani Kaiza, kuna kitu cha tofauti kidogo ambacho tumekiona kwenye yale majina 374, sio? Hawa 30 wanaotakiwa, ukijaribu kuangalia pengine, na hii imekuwa ikizua maswali mengi sana kwamba pengine umezungumza hapo kwamba kiuzoefu unavyoonyesha chaguzi za huko nyuma kwamba watu ambao wapo kwenye nyadhifa mbalimbali kama wa mawaziri, kwa mfano tumeona Mwigulu Nchemba yupo, George Simbachawene pia yupo kwenye wanaogombea wale, kwamba kiuzoefu hawa wanakuwa na nafasi kubwa zaidi kutokana na uzoefu walionao, umaarufu walionao ndani ya chama, kuna uwezekano wakafanikiwa. Lakini kuna kitu cha tofauti kimeonekana kwenye mwaka huu, sura mpya ambazo pengine tulikuwa hatuzitarajii kwa kawaida zimekuwa ni nyingi, wakina Shilole, wakina Haji Manara, wakina Hassan Bumbuli, Baruan Muhuza na wengine, sura ambazo kwa huko nyuma kama utakumbuka ilikuwa ni kwamba kinachobadilika ni kwamba mwaka huu ni huyu na huyu, lakini ilikuwa ni wale wale ambao tunawaona kwenye chaguzi za kawaida, tunawaona ni wale wale. Kilichokuwa kinabadilika ni kwamba mwaka jana alikuwa huyu, labda sasa hivi ni huyu. Hii inaweza ikaondoa ama ikaleta matokeo mapya ama pengine kitu kipya ambacho pengine hakijawahi kutokea kwenye chaguzi za huko nyuma.
sioni kama kuna kitu kipya, na chojua ni kwamba kila wakati wa uchaguzi kukiwa na kiongozi mpya wanakuja watu wapya. Utakumbuka kwamba mwaka 2017 vile vile walikuja watu wapya ambao tulikuwa hatuwajui.
Watu wapya.
Tulikuwa tuna akina Bashiru, akina nani wale wengine walikuwa hawajulikani kwenye chama, lakini walikuja na wakati ule na kiongozi mpya. Na kwa muda huu tunaona vile vile kwamba kiongozi ni mpya, amechukua urais mwaka jana, na vile vile watu wengine wanapata fursa pale kutumia fursa hiyo kupata nafasi za uongozi. Kwa hiyo kimsingi hii ni jambo la kawaida katika fursa za kisiasa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu mabadiliko yametokea na nafasi imetokea, na kuna watu maarufu ndani ya jamii kama sema kina Manara, kina nimemwona vivi kina nani, kina Gwajima, kina nani, Askofu Gwajima, kina nani.
Bumbuli, Baruani,
Tumeona hapa katikati walikuwa wanajitahidi kujibainisha Na chama kionekane wako ndani ya chama, wamezunguka mikutano mingi sana, wanaonyeshwa kwenye social media, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hao walikuwa na jitihada vile vile kutumia nafasi hii, fursa hii iliyojitokeza kupata uongozi ndani ya chama. Kwa hiyo pengine ninachotarajia mimi ni kwamba hao mawaziri sehemu kubwa ambao wanagombea watachukua nafasi hizo 15, na utabaki nafasi chache ambazo watachukua wengine ambao ni watu wapya na chama kama kina Manara. Usisahau kwamba Manara aliwahi kuwa kiongozi mwenezi mkoa wa Dar es Salaam, chama.
UVCCM.
Kwa hiyo si mtu mpya kiongozi kwamba labda anataka kupanda kwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo kimsingi mimi natarajia kwamba pengine hao mawaziri ambao watakuja kuchaguliwa kuwa viongozi wawakilishi ndani ya chama, pengine namna gani wataweza kumudu majukumu yao ya kiserikali na wakati ule ule wakimudu majukumu ya kichama. Hiyo ndio nasubiri kuliona, kwa sababu hao wote hawakuwa na uzoefu huo, walikuwa katika
Na ukiangalia miaka miwili mitatu nyuma hapo halikuwa hivyo.
hawakuwa hivyo, na sasa wanataka kuongeza nafasi hii ambayo ni nafasi mpya kwao. Uzoefu ule nataka kuangalia kwa watu, kwa mfano kama vijana kama kina Bashungwa, naona wanagombea pale, ni watu ambao hatujawahi kuwaona kwenye chama miaka yote, wameingia tu kwenye ubunge miaka takribani 7 6 iliyopita. Sasa ndio wanaingia kwenye wamepitia serikali, wamepata uzoefu, wataka kuongeza nafasi kwenye uongozi wa chama. Sasa hapo mimi ndio nataka kuona kwamba pengine baada ya kuchaguliwa hiyo nafasi wakiipata, ni kwa namna gani watasaidia chama chao, ni kwa namna gani watasaidia serikali, na ni kwa namna gani watakuwa mahiri, ufanisi wao utakuwa ni mkubwa zaidi, au ni kwa namna gani mzigo wa uongozi utakuwa mkubwa kiasi kwamba watashindwa kuonekana wanatimiza majukumu yao.
Mambo itakuwa vipi?
Kwa hiyo haya ndio naangalia zaidi, lakini kwa nafasi za kitaifa viongozi wanajulikana ambao watachaguliwa, hakuna mtu anayepingwa. Lakini kitu kimoja ambacho ni muhimu sana pengine,
Hasa kwa maana ya nafasi ya mwenyekiti, makamu upande wa Zanzibar na upande wa bara.
naam, au nafasi zao zinajulikana, na pengine kwa sababu katibu mkuu ni anachaguliwa baada ya mkutano mkuu na anateuliwa vikao vya chama na anateuliwa na mwenyekiti, na kama sikosea, alafu anapitishwa kwenye halmashauri kuu kuthibitishwa.
Kumalizika.
Naamini vile vile inawezekana, tunaona namna ambavyo Bwana Chongolo amefanya kazi karibu sana na Rais Samia akiwa mwenyekiti. Kwa naamini pengine vile vile Bwana Chongolo ataendelea kuwa katibu mkuu, ya kuendelea kuwa katibu mkuu baada ya mkutano kuisha, kwa sababu naamini kwamba haonekani kuwa amemwangusha Rais Samia.
Kwa nafasi ya katibu mkuu wa chama.
Kwa hiyo haya tunatamia kitokee.
Umezungumza kitu hapo Bubelwa. Umesema ukijaribu kuangalia kwenye uongozi uliopita wakati anaingia kwa maana ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, kuna vitu vipya vilibadilika na kuna sura nyingi ziliingia mpya aliingia nazo. Umetaja hapo akina nani alikuwa katibu mkuu, Bashiru Ali na wengine.
Kwa kina Bashiru na timu yake nyingine, kina Polepole.
Yes. Umekuja umeligusia pia hili kwamba pengine linaweza likatokea hivi sasa. Hii inaashiria nini? Kwa maana ya kwamba kiongozi mpya wa chama anapokuja tunashuhudia sura mpya. Hii inaashiria nini?
Kwa kawaida ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kujiimarisha na kuhakikisha kwamba kibadiliki. Na mkakati wanaotumia ili wasibadilike hasa ni kutarajia zaidi mwelekeo wa kiongozi mkuu wa chama, kutompinga, kukubaliana naye kwa mambo yote anayopendekeza. Hiyo inafanya wale wote ambao wangependa kuwa sehemu ya uongozi kukubaliana na mwenyekiti wao. Kwa hiyo katika mazingira haya maana yake ni kwamba kiongozi mpya anapoingia akaja na mipango yake na watu ambao wako tayari naye, kwanza anatafuta watu ambao watakubaliana naye, lakini ambao wako tayari kukubaliana naye wanakuwa sehemu yake.
Tukubaliana na plani zake sasa na mipango.
Kwa hiyo ndio namna ni mkakati ambao umeutumia miaka yote, kwa sababu unaona ni mara chache hatujawahi kumwona Rais Kikwete akipingwa, hatukuwahi kumwona Magufuli akipingwa, hatujawahi vile vile, hatuoni, hatutarajii kumwona Rais Samia anapingwa, lakini tunaona Rais Mkapa na huko tu tulikotoka.
Magufuli, Mkapa.
Kwa hiyo kwa namna ile na ukiangalia wote hawa walikuwa akishakuwa kiongozi wa chama na ni mkuu wa nchi vile na mkuu wa serikali, yani mambo yake yote anayopendekeza hawa anayapata kutoka ndani ya mfumo wa chama au mfumo wa kiserikali, hata yake mwenyewe labda kitaalamu au uzoefu, hakuna anayeyapinga na anayapendekeza moja kwa moja. Katika mazingira haya Chama kinaendelea kuwa imilivu, akiwi katika level kiwango cha migogoro, japokuwa kuna mambo mengi yanafukiwa na mambo yanafukiwa wakati mwingine pengine yangefukuliwa yangesaidia nchi zaidi, lakini kwa sababu yanaweza kusaidia nchi lakini kwa gharama ya chama, mara nyingi unaona bora mambo ya nchi yakae chini, lakini mambo ya chama yakae juu ili waweze kulinda himaya yao ya uongozi. Kwa hiyo ni katika mazingira hayo ambayo mkakati wameweka kwamba kiongozi wa chama ndio kwa kiongozi wa serikali na mapendekezo yake ndio yanasimamiwa na viongozi wengine kuyaunga mkono. Katika mazingira hayo tunatarajia kwamba kwa swali uliuliza hilo, tunatarajia kwamba mabadiliko yoyote hayawezi kutoka nje ya mapendekezo na matakwa ya kiongozi mkuu wa chama, mwenyekiti ndio.
Mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa chama.
Yeah.
Kwa hiyo dira ya chama na namna ambavyo kinaenda inategemea na mawazo mapya aliyokuja nayo mwenyekiti wa chama, si ndio?
Naam, ndivyo ilivyo. Na juzi hapa tumeona kwa mfano Rais Samia kwenye mkutano wa uchaguzi wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT, walikuwa na kauli mbiu yao wa kumuunga mkono na kuwa naye kama mtu binafsi. Akawasaisha akamwambia, ungeni mkono serikali. Pale pale wakageuka wakapiga makofi wakashangilia, wakasema sasa kauli mbiu yao ni kuunga kama alivyosema rais, wataunga mkono. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawezi kupingana kwa namna yote ile, hawezi kupingana, hawezi kumrekebisha au kumsahihisha hadharani. Na hiyo ndio mkakati wa kuendelea kuendesha chama cha siasa ili kiwe imilivu, kuongoza serikali, punguza ile migongano na ambayo pengine ingeweza kuleta mabadiliko kwenye nchi, japokuwa chama kinaweza kuathirika na mabadiliko hayo. Yeah.
Kuna hili ambalo linatajwa huenda likatokea kuongezeka nafasi kutoka 15 kwenda 20. Hii ni kote bara pamoja na Zanzibar. Hili likitokea litaongeza kitu gani katika nafasi hizi?
Kwa kawaida katika uongozi wa kisiasa mara nyingi kuna kwenye vyama vya siasa kunaangalia nguvu inayojitokeza. Wakati mwingine kuangalia maeneo yanayotakiwa kuwa sehemu ya uongozi wa chama. Kwa mfano kuna vijana, unaangalia vijana. Na hii sio jambo jipya, ili kutoka miaka ya zamani.
Kuongeza idadi.
Kuongeza idadi sio jambo jipya kwenye chama cha siasa. Sio jambo hivi, ni kawaida katika uongozi wa kisiasa katika ujumla wake. Nitazungumza baadaye kidogo. Utakumbuka kwamba tumekuwa mara nyingi tunaongeza majimbo ya uchaguzi kwenye ubunge na udiwani. Ikitokea mtu ni maarufu na anatakiwa aingie serikalini, mara nyingi imekuwa inafanyika hivi kwamba unaongeza jimbo, wanaongeza majimbo, na majimbo hayo wanajua, wanakuwa wanajua kabisa kwamba hapa atagombea fulani, kusudi mtu aweze kuingia ndani ya serikali.
Lakini si uchaguzi unafanyika ili
Kwa ni vile vile ndani ya chama kwamba ikionekana kuna watu maarufu wangependa kuwa accommodate na wanachagulika na wana karama za ziada za kusaidia chama chao kiweze kwenda mbele, wanapanua wigo kusudi watu waweze kupata nafasi ya kuingia, alafu wasaidie chama kuweza kwenda mbele. Kwa mfano kama chama kikiangalia ikaona kwamba hakina watu wa kusimamia mikutano ya hadhara, wakajieleza, wakauza chama, wakatangaza sera za chama, wakaaminika ndani ya chama, lakini wana umuhimu wao mwingine. Kwa hiyo wanaweza kutafuta nafasi ya kuongeza watu wenye kipaji hicho na karama hiyo, wakapanua nafasi, wakaingiza watu wale wapya wasaidie kusukuma chama mbele. Kwa hiyo yani mambo ya kawaida mara zote katika siasa, na hasa unapokuwa mnataka kuunga mkono, amwachi nafasi na fursa yote nje. Mkiacha fursa nje, watu wenye uwezo kwa mfano wa kuhamasisha watu, kwa mfano watu kama Gwajima kwa mfano, anajua anatumia kipawa chake cha kuhamasisha na hamasisha watu wengi. Tumemwona hapa hivi miaka miezi ya karibuni, unaona kabisa kwamba pengine wanaweza kumuona kama mtu muhimu kwenye chama chao, ili atawasaidia kueneza chama, atavutia wafuasi wengi zaidi. Kwa hiyo kama ikitokea kwa wako wengi wa aina hiyo, wanaonekana ni muhimu, wanaweza wakapoteza, basi wanapanua wigo waweze kuingiza kwenye nafasi ya uongozi ili wapate sasa ngazi, wapate mahali pa kusimamia kuweza kusambaza na kusimamia chama hicho.
Migo. Na kuweza kupata msaada. Sasa kwani Buberwa, mbali na sababu hiyo ambayo umeitaja kwamba pengine unaweza ukaona labda mtu huyu anatufaa, mbali na sababu hiyo, ni mazingira yepi mengine ambayo yanaweza yakafanya viti kuongezwa kutoka 15 mpaka 20, na pengine kiuzoefu kwenye chaguzi za huko nyuma ni mazingira yepi yalitokea mpaka yakasababisha kuongezwa kwa idadi?
Mazingira mengine ni kikubwa kinachokaa katikati ni kuunga mkono kwa chama. Lakini mwanzo nimezungumza huyo mtu ambaye watu kadhaa ambao wana vipaji vya kusaidia chama. Lakini kuna uwezekano kabisa kwamba kuna maeneo fulani chama hakiungwi mkono.
Kwa hiyo kama maeneo fulani chama kiunge mkono, tafute mtu fulani katika eneo hilo aingie kwenye chama, alafu atumie nafasi hiyo kueneza chama katika eneo fulani, kukuza chama kikue na kiunge mkono.
Hilo kukuza chama.
Hiyo ni eneo la pili. Lakini la tatu, kuna swala zima la utaalamu. Kwa mfano chama kinaweza kikahitaji utaalamu wa namna fulani. Wacha habari ya kuunga mkono katika ujumla, lakini kiutendaji inahitaji utaalamu wa namna fulani. Labda unataka kuunda kamati za namna fulani zisaidie, au kuwa na miradi fulani ya kisiasa ambayo itasaidia kueneza chama. Kwa hiyo wakiangalia kwamba tunataka tuwe, kwa mfano tuwe na kamati ya masuala fulani, wakapanga huko kwenye sekretarieti wakaona, lakini kamati hii iweze kuwa ya kudumu, lazima iwe na kiongozi anayesimamia amechaguliwa. Kwa hiyo mambo kadhaa, kuna vitu kadhaa, vigezo kadhaa vinasababisha chama kupanua wigo wa kuongeza nafasi. Lakini si kuongeza tu, hata kupunguza. Kama tunakumbuka Rais Magufuli alipunguza kutoka watu nadhani wajumbe wa halmashauri kuu kutoka 388 nadhani mpaka 162 kama sikosei. Wakapungua karibu theluthi mbili wote waliopunguza. Yeye aliona kwamba hakuna haja ya kuongeza. Sasa hapa wanajaribu kuongeza tena. Kwa hiyo ni kutokana na mkakati kama nilivyosema awali, inategemea zaidi mkakati wa kiongozi mkuu anavyoona, lakini vile vile anavyoshauriana na sekretarieti na uongozi wa chama, viongozi wakuu wa chama, kuangalia namna gani ya kuongeza mkakati wa kuunga mkono ndani ya chama.
Na kuunga mkono kwa chama. Haya, Kaiza, baada maandalizi ya mkutano huo yanaendelea muda huu kule Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, na hawa ni baadhi ya viongozi ambao tayari wamekwisha jitokeza. Namuona aliyekuwa kamisa wa sensa Anne Makinda, lakini pia na baadhi ya viongozi naona wengi sana wapo hapo mbele. Bana, kuna sura naziona ambazo pia zinagombea hizo nafasi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweka maswali mengi kidogo, nafasi ni 15 na kuna sura nyingi mpya na kuna sura ambazo ni zina uzoefu tushazizoea, ni magwiji wa siasa kwenye Chama cha Mapinduzi, ambazo ukizihesabu kwa haraka haraka, kwa nivyo hesabu mimi zinazidi 15. Unadhani wajumbe hawa 15 bara 15 Zanzibar watakuwa na picha gani kwa unavyolitazama hilo?
Nitakuwa tujue kwamba siasa, wanaofanya siasa na wanaogombea sio watu wa kwamba anakuja kujaribu. Siasa zinahitaji mtandao.
Yeah, kwa sababu nimepiga hesabu, nimehesabu haraka haraka wazoefu ambao tunawajua wale wazoefu wenyewe wa siasa miaka kadhaa nena tunawaona wanazidi 15.
Naam. Naam, ni kweli.
Na wanaotakiwa ni 15 bara 15 Zanzibar.
Naam. Hao wajumbe wanatoka ngazi za chini za nchi, za mfumo na mfumo muundo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtu anapokuwa na uthubutu wa kugombea, maana yake hasa ni kwamba tayari ana mtandao wa kumwezesha kupata kura anazozihitaji. Labda unaweza kuzungumza juu ya pengine anatumia shilingi ngapi, mtandao ule unamgharimu kiasi gani, pengine hizo pesa anazipata wapi, pengine akizipata zinahusianaje na nafasi alionayo, pengine kama nafasi alionayo kuna malalamiko yoyote katika, kama ni waziri kwa mfano, kwamba waziri ule mahali alipo pale kuna malalamiko yoyote ambapo watu wanazungumzia mambo yaani vizuri, lakini vile vile inawezekanaje huyu pengine akawa na uwezo wa kufika mpaka chini, akawa na wajumbe kwenye mtandao akaujenga, ukamwezesha kuwa na uhakika kuchaguliwa. Kwa hiyo kimsingi siamini kwamba mtu anakwenda pale kufanya majaribio. Kwa hiyo wanashindana kimsingi wakijua kabisa kwamba nina wajumbe wangapi ambao kwa mtandao wake na mtandao wao ndio watakaofanya nini, watakaoweza kushinda. Kwa hiyo ninaamini mtu ambaye yuko serikalini na yuko kwenye chama ni gwiji hawezi kupoteza muda kwamba anagombea bila kuwa na mtandao wa kumwezesha kushinda.
Kwa kila mmoja mpaka anagombea hapo anajua kabisa anamtaji kiasi gani mikononi mwake.
Naam, tumeona na tujue kwamba tumeona kwamba kumekuwa na tuhuma mbalimbali na tumesikia baadhi ya mikutano uchaguzi, baadhi ya wajumbe waliokuwa wanachaguliwa kwa ngazi ya chini walikuwa wanabatilishwa matokeo yake na kura zao kutokana na tuhuma za rushwa na nini.
Na hizi itokea kwenye uchaguzi wa ndani.
Sasa kama ni mtu wa kawaida huko chini ameshiriki kwenye pengine kununua nafasi, unaweza kujiuliza kama mtu wa chini pesa atakayopata wapi? Pengine ni katika hiyo mitandao ya kuchaguana ina gharama zake ndio hizo za kuingiza pesa. Kwa hiyo ni katika mazingira yale pengine hatutarajii kwamba kuna mtu anakwenda kwenye kugombea uongozi wakilishi ndani ya Chama cha Mapinduzi agombee kwa ridhaa, sio ridhaa. Lakini vile jambo la msingi kabisa, maslahi makubwa ya kuna watu wa nje wako kabisa nje Ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa ufupi.
Kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna makandarasi wakubwa, kuna watu wana mipango ya kisera, wanataka sera zile kwa
Naam. Wengi kweli.
Asante sana mzee Kaiser.
katika mazingira hayo kuna watu wengine vile wanaunga mkono fulani achaguliwe ili mambo yao yaende inavyotakiwa.
Fulani achaguliwe, fulani achaguliwe. Shukran sana Kaiser Buberwa, mchambuzi wa masuala ya siasa, tukiwa naye hapa akitupitisha walau kwa ufupi kwenye historia ya uchaguzi huu wa Chama cha Mapinduzi, halmashauri kuu ya chama hicho kule Dodoma. Mkutano huo unaendelea hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, tuweke nukta hapo kwa sasa. Nilikuwa na Hilda Foye, lakini kwa muda huu tukuungane.